Tunaamini watazamaji wangependa kusikia safari yako ya wokovu.
Ndio.
Unaweza kutushirikisha namna ulivyompokea Yesu Kristo na namna ambavyo umepokea wito wa huduma hii ya kichungaji na kuwa mwangalizi wa makanisa haya.
Okay. Mm.
Karibu sana.
Asante sana. Kwanza kwa majina yangu ninaitwa Bishop Dr. Amos Ogo Ponela. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea, lakini ninafanya kazi mkoa wa Iringa, ndiko ambako ninafanyia kazi, na mimi ni mwangalizi na mwasisi wa makanisa ya BCIMC Tanzania au Bible Church International Mountain of Change Tanzania. Kimsingi mimi nimezaliwa katika familia ya wachungaji. Ni mtoto wa kwanza katika familia yetu ya mzee Ponela aliyekuwa na watoto watano, wa kiume watatu na wa kike wawili. Mimi nikiwa mtoto wa kwanza katika hiyo familia ya mzee Ponela.
Mm.
Na kimsingi nilizaliwa nikakua na nikaendelea kuishi maisha ya Ukristo kwa sababu wazazi wangu walikuwa ni Wakristo na watumishi wa Mungu. Lakini mimi binafsi nimemwamini Kristo na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu mwaka 2001, 2001 ndipo nilipompa Yesu maisha yangu nikiwa shuleni.
Mm.
Kwa sababu kukaa kwa mchungaji hakunipa nafasi mimi kuwa Mkristo. Nilikuwa Mkristo kwa sababu ya kuzaliwa, lakini mimi binafsi kumpa Yesu maisha yangu ilikuwa ni mwaka 2021, 2001, 2001.
Okay.
Yes.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji wa Lige Online TV angependa kufahamu ni changamoto zipi kubwa ulizokutana nazo ulipoanza huduma na utuambie Mungu alikusaidiaje kuzishinda.
Ndio. Oh, ziko changamoto nyingi, kila kazi ina changamoto zake.
Mm.
Kimsingi huduma nimeanza mwaka 2009 ndipo nilipoanza huduma kwa mara ya kwanza, na nilianzia mkoa wa Iringa ambako ndiko huduma yangu ilipo mpaka hivi sasa.
Mm. Mm.
Changamoto zilikuwa nyingi. Unajua, nimeanza utumishi nikiwa bado na umri mdogo, nimeanza utumishi nikiwa na miaka 23. Kwa hiyo moja ya changamoto kubwa ilikuwa ni kutokuaminika katika kizazi hiki ambacho tuko nacho.
Mm. Mm.
Kizazi tulicho nacho kilikuwa kinaamini wachungaji lazima wawe watu wakubwa, wanene, wana vitambi, wa baba, wana mvi.
Yeah, kabisa. Eh.
Sasa moja ya changamoto nilikutana naye, umri wangu ulikuwa ni changamoto kidogo. Lakini pamoja na kuwa na changamoto hiyo, niliamini Mungu ameniita na Bwana amenituma. Nilisimama kwenye kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu, na baadaye wale waliokuwa wanaona udogo wangu walianza kuona matokeo makubwa ya kazi ninayofanya.
Mm.
Wakagundua kwamba huyu mtu pamoja na udogo alionao ana kitu cha kimungu ndani yake.
Mm.
Kwa hizo moja ya changamoto ambazo tulikutana nazo wakati tunaanza utumishi, ingawa kwa sasa changamoto hizo nafikiri kwa eneo hilo zimeisha kwa sababu miaka yangu ya utumishi mpaka sasa zaidi ya miaka 17, watu wameona kazi nikifanya na wamegundua kwamba huyu mtu ana kitu cha kimungu ndani yake.
Mm.
Kwa hiyo hii ni moja ya changamoto kubwa nilikutana nayo, lakini pia moja ya changamoto nyingine ambayo unaweza kuona nilikutana nayo unapoanza huduma, moja ya changamoto kubwa ni uchumi, fedha.
Amen. Mm. Yeah.
Unaanza utumishi katika mazingira magumu, na unajua mimi sikuwa na wafadhili nyuma yake, sikuwa na mtu ana support hiyo kazi ya huduma.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na changamoto za kifedha, pesa za kulipa kodi, sehemu ya kuabudia, pesa za kulipa kodi mahali pa kuishi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia unajua maisha yanatakiwa yaendelee, kuna mambo yalikuwa mengi sana.
Yeah.
Wakati mwingine tumepita kipindi kigumu na lala na njaa kwa ajili ya wito huu ambao Mungu ametuitia.
Mm.
Unakosa hata wakati mwingine mavazi ya kutosha kwa ajili ya kuvaa, lakini tulisimama kwa sababu Mungu alitupa nafasi hiyo. Na mpaka leo tunasimama, Mungu ametupa neema, tunasonga mbele. Sasa tuna makanisa sasa zaidi ya makanisa 20 nchini Tanzania kwenye mikoa tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo huduma imeendelea kupanuka siku kwa siku.
Wow.
Kwa hiyo hii ni kwa sababu pia tulikubali kupita na kubeba hizo changamoto na kuzivumilia, na hatimaye leo tumefika hapa tulipofika leo. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo.
Amen.
Ndio.
Mungu akubariki sana Baba Askofu.
Amen, amen.
It's very interesting.
Asante sana.
Inabariki sana kwamba umeanza huduma katika umri mdogo na umri ukawa bei, ukawa changamoto, lakini changamoto za uchumi na Mungu amekusaidia na umetuambia siri kubwa ya wewe kuvuka kwenye hizo eneo na Mungu alivyokusaidia ni kwa kuwa mvumilivu.
Amen, amen. Ndio. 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 Ndio.
Mungu akubariki.